Karibu tena, tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuchagua Channel 10, nashukuru sana kwa kufuatilia Baragumu Live. Kumbuka mara baada ya kipindi kuisha na kusi, basi uende katika channel10.co.tz, channel10.co.tz utakuta kipindi hiki, basi uta subscribe, endelea kufuatilia kila tunapokuwa tunapost vipindi hivi katika mtandao, utakuwa unapata taarifa na kufuatilia vipindi hivi. Kumbuka kumkumbusha rafiki yako pia afuatilie channel hii ama afuatilie mtandao huo katika www.channel10.co.tz aweze kupata elimu hii tunaipata. Kumbuka ni muhimu sana tupate elimu, tujifunze na tuelimike. Na unapopata elimu hii basi anza kuitumia mara moja, uonekane wewe umeelimika. Daktari, ulikuwa ukizungumza hapo na sasa ni sababu nyingine kuzungumza hayo robakia, na tuende katika hiba zingine. Karibu.
Naam, nimalizie machache zile za sanguine. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu madhaifu ya mke au mume ambaye yuko kwenye haiba ya sanguine. Moja ya madhaifu ni kwamba kiuchumi sanguine hana nidhamu katika matumizi ya fedha.
Ndio. Mtu wa kujirusha huyu.
Ni mtu wa kujirusha na chochote anachokutana nacho barabarani ananunua. Akipita machinga, hata kama hajapanga kununua nguo, ikipita nguo ana hela ya kodi anapunguza, ananunua nguo. Akipita mahali akipata kitu fulani kimemgusa ananunua. Hana mpangilio mzuri na hana nidhamu katika mambo ya matumizi ya pesa. Na bahati nzuri sana kwenye sifa njema sanguine wanaongoza. Kuna somo lingine linahusiana na haiba na pesa. Sasa unapozungumzia haiba na pesa, sanguine wanaongoza kwa kupata hela. Yaani ni mara chache sana sanguine kulala njaa, tofauti na makundi mengine. Phlegmatic anaweza akalala njaa kwa kukosa kazi. Lakini sanguine hawezi kulala njaa hata siku moja. Kwa sababu sanguine hata kama hana kazi, hata kama hajasoma, ana uwezo mkubwa sana wa kumake money. Anaweza, umeshaona sijui kama mkutano mtano ukuta mtu kavaa litai, kashona litai hapa mpaka kule, akitembea linaning'inia kama mkia. Akifika mbele za watu na ameweka tumbo la bandia, makolokolo tu amejaza kule, anafika mbele za watu ameweka ndevu za bandia, anaanza tu kucheka hivi, watu wanaanza kucheka. Anawaambia wekeni 500 hapo mpaka zifike 5000 ndo nichekeshe. Watu wanatoa hela. Ikifika 5000 anaanza na wachekesha hapo dakika mbili tatu, anakusanya 5000 yake, anaenda kwenye kikundi kingine, anawaambia wekeni 10,000 hapo ndo nianze kuchekesha. Halali njaa. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa wa kupata hela, lakini shida yao kubwa nidhamu kwenye matumizi. Wanapata hela sana, wana michongo mingi, lakini hawana nidhamu katika matumizi yao, na ndio maana mara nyingi sana wanapata kuathirika. Sanguine hawajizuii katika matumizi, na mara nyingi wanakuwa na matumizi makubwa kuliko kipato. Kwa hiyo inaleta nini? Madeni. Kwa hiyo haiba ya sanguine ndio inaongoza kwa madeni. Wanakopa, hawalipi, kwa sababu anaishi kwenye standard ya matumizi makubwa kuliko kipato chake, na kwa sababu ya kukosa ile nidhamu ya mpangilio wa kifedha ndio inampushi, inamfanya anataka anunue na hiki, anunue na hiki, na hana uwezo, mshahara umruhusu, anakopa, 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 mwisho wa siku ana madeni mengi na hana uwezo wa kulipa. Ndio maana sanguine wengi mpaka anakufa anadaiwa, watu wanamdai. Anaweza kuwa maskini, na hata kama alikuwa na nafasi kubwa, kwa sababu ya kutokuwa na akiba, kuweka akiba, ndio wanaoongoza kwa kuvunja makubaliano waliojiwekea kati ya mke na mume. Tufanye hivi mwaka huu, tufanye hivi kwenye mipango yetu, tufanye hivi. Sanguine ni haraka sana anaweza akavunja hayo makubaliano na asifuatishe hivyo. Na wakati mwingine huanzisha jambo na kabla halijaisha ameshaacha. Anaweza kaanzisha biashara kidogo, kabla haijapiki ameshaacha, anaanzisha nyingine, ameshaacha, anaanzisha nyingine, kaanzisha mradi huu anaacha, anaanzisha hichi anaacha. Kwa hiyo mara nyingi hawafikiagi yale malengo hasa yaliyokusudiwa ya muda, malengo makubwa, kwa sababu hawana nguvu ya kustahimili, kuvumilia kwamba hii biashara nimeanza, nitakula hasara kwanza, haitafanikiwa kwanza, baadaye ndio nitakuja kufanikiwa. Hawana nguvu ya kufuatilia. Na katika mahusiano huingia kwenye mahusiano kirahisi, kwa haraka na hutoka kwa haraka, kama ambavyo nimekuwa nimegusia hapo. Kwa hiyo hizo ndio sifa njema na baadhi ya madhaifu ya sanguine. Kama nilivyosema, ziko nyingi katika kitabu changu nilichoandika cha haiba za watu mbalimbali na haiba za ndoa. Nimezungumzia kwa kirefu sana madhaifu. Kwenye kitabu cha ndoa nimezungumzia madhaifu ya mume peke yake na nimezungumzia madhaifu ya mke peke yake. Nimezungumzia mambo mema ya mume peke yake na mke peke yake. Alafu mwisho nimeconclude kwa namna ya kuwasaidia sasa mume ambaye ni sanguine au koleriki madhaifu yake na mke madhaifu yake na kadhalika. Kwa hiyo ni sanguine. Haiba ya pili Inahusiana na melancholy, labda si kama una kitu.
Kuna kitu hapo kabla hujazungumza, ni nataka tu tuwakumbushe watazamaji wetu kwamba mada yetu tunazungumzia leo, tunazungumzia haiba na mahusiano katika ndoa. Hiyo ndio mada tunazungumza hapo, na unapotuma maswali yako basi ujikite katika haya na maeneo kuhusiana na hapa. Lakini kukumbushe tu namba ambayo utatuma maswali ni 0622 66 0622 66 4508, na namba ambayo utataka kumtafuta mwalimu wa madaktari kwa ajili ya ushauri ya mambo kadha kadha ndani masuala ya ndoa ni namba 0713 18 39 39.
Ni 0713 18 39 39.
Okay.
0713 18 39 39.
Ndio. Haya, mpenzi mtazamaji, katika namba hiyo basi utampata mwalimu, mpigie simu ama tuma ujumbe mfupi, atakusaidia katika masuala ya kisaikolojia katika 0713 18 39 39 ni namba ambayo utampata uzungumze naye na kumtafuta mwalimu. Pia umesema kuna madarasa ambayo
Kuna madarasa pia, kwa sababu niliona jamii ya Watanzania ina uhitaji mkubwa sana kwenye hili eneo. Mambo ya counseling, watoto wana balehe, hawapati huduma za counseling kwa wazazi, wazazi hawajui namna ya counseling. Mtoto akifikia umri wa kubalehe, wazazi anaogopa hata kuongea naye. Kwa hiyo nikaona niandae madarasa ya kuwasaidia wazazi, kuwasaidia watumishi katika makampuni, biashara, mashirika, namna ya kushauriana, kuwashauri wafanyakazi, kuwashauri mabosi. Kwa hiyo nimeandaa madarasa ya ushauri kwa wale ambao watahitaji kujifunza mambo yanayohusiana na counseling au kupata huduma zenyewe za counseling. Labda huko unagombana sana mke wako, unagombana sana mume wako, uelewani na wafanyakazi, uelewani na nani. Kwa hiyo tuna train namna ya kuweza kupea ushauri na pia tunatoa ushauri kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo ukipiga hiyo simu utaweza kupata utaratibu mzuri kwa jinsi gani unaweza kuwa trained katika mambo ya ushauri, usaidie familia yako, usaidie ukoo wako. Unaweza kuwa hata mshauri wa ukoo. Watu kukiwa na shida za kiukoo, sasa bwana muiteni Kilala, ndio ana utaalamu kwenye ile, aje asaidie hii ndoa, aje asaidie hii familia, aje asaidie wazee hawaelewani.
Daktari na mwalimu, utakuta kwamba huyu mtu ana shida nyumbani, hana mahusiano mazuri na mke wake, ni kwa sababu ya masuala ya haiba, inawezekana kwa sababu pia, lakini bado mtu huyo huyo ofisini tena kule tena kutokana na hana mahusiano mazuri tena pale kazini.
Yaiba kazini. Hana.
Sasa huyu mtu ataishi wapi? Nyumbani shida, ofisini shida,
Alafu sasa ya tatu majirani pia, haelewani pia na majirani.
majirani
Kwa hiyo akienda kazini shida, akiingia ndani ya nyumba shida, akitoka tu nje ya fence shida. Kwa hiyo unakuta huyu mtu anapata ile tatizo nilizungumza siku ile la burn out.
bana.
Burn out, anakinai maisha kabisa, anaona maisha ni nini sasa, ladha ya maisha ni nini, furaha ya maisha ni nini. Kwa hiyo siku zote anakuwa ni mtu wa uchungu, mtu wa hana amani, hana furaha, hana upendo, hampendi, hawezi kujipenda hata yeye mwenyewe, anajichukia mpaka yeye mwenyewe. Sasa mtu ambaye anajichukia mpaka yeye mwenyewe atampenda nani? Hawezi kumpenda mkewe, hawezi kupenda watoto, hawezi kupenda nani. Ndio maana hata akiingia ndani watoto wanakimbia, kwa sababu mtu mwenyewe anajichukia. Hawezi kumpenda mume, hawezi kumpenda mke, hawezi kumpenda bosi, hawezi kupenda hata ndugu zake. Kwa hiyo unaona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wanahitaji counseling za kuweza kuwatoa katika hizi shida, hizi shuruba hizi ambazo zinawakabili. Kwa hiyo ukiwa na matatizo kazini yataambukiza nyumbani.
Je, hizi shida kama hizi kuna namna ya kutoka mtu akabadilika?
Sana sana sana. Ndio counseling tu. Na kuna shida zingine mtu anapata. Kwa mfano mimi nimepokea watu wengi sana kutoka mahospitalini. Madaktari wengi wanaleta wale watu kwangu kwa sababu kuna kesi zingine mtu anavimba miguu. Lakini akienda akipimwa anaonekana hii vimba miguu hii sio ya ugonjwa, sio bakteria. Hii ni stress tu. Kwa hiyo bwana wewe mtafute counselor akupatie counseling, stress zishuke.
Stress mpaka unavimba miguu.
Yeah. Tena sio miguu tu, unaweza ukaumwa hata ukatumbo, ukaendesha
Wanasema pia kuna nini, msongo wa mawazo huu unaweza kumpelekea mtu akanenepa pia.
akanenepa sana. Ina extreme mbili. Msongo wa mawazo unaweza ukamfanya mtu akakonda sana kwa sababu ya msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaweza ukamfanya mtu akanenepa sana kwa sababu ya msongo. Kwa hiyo ukimwona mtu amenenepa sana ghafla, sio kwa sababu mambo safi. Sisi tunachukulia tu bwana, jamaa mambo safi bwana, kitambi sasa hivi nini nini, kafumuka, kumbe kwa safi.
Mambo safi zaidi.
Kumbe sio mambo safi. Stress kule nyumbani au kule kazini.
Mpenzi mtazamaji, mtazame hapo rafiki yako unatazama naye kipindi hivi sasa. Vipi, mambo yake safi au ndo stress? Mzee, mambo yako vipi? Au stress mzee?
Kwa stress inaweza ikaja katika njia hiyo. Unakuta mtu akapata stress akakonda akaisha kwa sababu ya ma stress. Lakini stress inaweza ikaja ikamfanya mtu kadri anavyopigwa, anavyozidi kunyanyaswa ndio ananenepa, anafumuka. Kwa hiyo ina outlet mbili.
Ya kupungua au ya kuongezeka.
Haya, mpenzi mtazamaji, masuala ya kisaikolojia haya huwa hayazungumzwi sana, na unaweza ukajikuta unakwenda kwa waganga kienyeji, unakwenda umelogwa, kumbe ni stress ama ni swala la kisaikolojia.
Umelogwa.
Ukutana na mtaalamu anarekebisha haya mambo. Haya, tuende katika sehemu ya pili sasa, hawa hizi haiba zingine.
Melancholy, mume au mke wanaitwa perfectionist. Ni watu ambao ni ngumu sana kukaa nao kwa sababu melancholy anataka standard ya juu ambayo si watu wengi wanaweza kumudu kufika pale. Kwa sababu katika population ya haiba ya sanguine ndio ina population kubwa kuliko haiba zingine zote. Kwa hiyo sasa sanguine wengi sana wanashindwaga kumeet standard za melancholy kwa sababu melancholy ni perfectionist. Nataka kila kitu. Melancholy hata ukimshonea nguo ataanza kuangalia pindo, kifungo hichi mbona kama kimeshuka kidogo hapa, mbona kama hakijakaa hivi. Melancholy hata akienda saluni ukimnyoa atarudia, ataangalia mbona kama hapa kidogo kama tunywele tumezidi za hapa kidogo, mbona. Wakati sanguine anaweza hata asijue nini tofauti, lakini melancholy anataka kila kitu kiwe perfect. Ukimnyoshea nguo melancholy anataka panga lionekane kabisa limekaa na ni moja, kusiwe na dalili ya lingine kuonekana huku na lingine huku, yani kila kitu kifanyike kwa utaratibu. Na kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana unapokaa na sanguine. Kwa hiyo tunasema sifa njema, wanafikiri kila kinachopaswa kufanyika kinapaswa kufanywa kwa usahihi na mpangilio mkamilifu, kwamba everybody, kila mtu lazima afanye in this standard. Na ndio maana baba akiwa sanguine watoto wanapata shida sana, kwa sababu kwenye elimu wanapataga shida sana kwamba anataka mtoto awe wangapi wa kwanza, sio watatu. Nilikuwa nafanya counseling na vijana fulani, baba analalamika, kijana analalamika kwamba baba hana shukrani. Yaani mimi nimefika mpaka nimekuwa mtu wa tatu, baba hajawahi niambia umefanya vizuri. Yaani nikija ananiambia umekuwa watatu, wewe kichwa unafanya nini mpaka unakuwa watatu? Nataka uwe wa kwanza. Na nimetoka nilikuwa wa 10, nikaja sijui kwa wangapi, hajawahi kunipongeza kadri ninavyoshuka mpaka nikawa watatu. Nikasema leo nimekuwa watatu, baba atanifanyia sherehe. Kufika nyumbani baba anasema no, nataka uwe wa kwanza, ukiwa wa kwanza nitakupa zawadi. Kwa hiyo unaona standard. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa na hizo standard, wanataka watoto.
Na ukiwa wa kwanza atakuuliza hapa kwa nini ukupata 99 hapa?
Kwa nini umepata
Kwa nini 99 kwa 100?
A ngapi? 99, ibaki moja tu. Yaani umeshindwa hata hii moja tu kupata 100. Kwa hiyo standard zao ziko juu, na anafikiri kwamba kila mtu anapaswa afanye kama anavyotaka yeye kwa standard ile, na unakuta wengi sana kwenye hizo standard hawawezi. Akiwa ni mke sasa inakuwa ni ngumu, kwa sababu inabidi aishi kwa standard zake. Kila kitu anachotaka, kama alivyosema, mpangilio, kama hiki, kama ni chakula kimepikwa hivi, kama ni nguo zimeandaliwa hivi, kama ni gari imesafishwa hivi, kama ni kupaki, kama ni dereva lazima apaki kwa mfumo huu, ukiweka pembeni kidogo hivi ni shida, mbona hujanyosha? Paki ikae yani straight, unaona tairi imepinda kidogo. Yani kila kitu lazima iwe perfect, na ni ngumu sana kuwapendeza. Kwa hiyo wanataka kila kitu, lakini pia mahali pao pa kazi pamepangwa. Hiyo ni sifa nzuri. Sanguine anapanga vitu, nguo anapanga, na ni melancholy anapanga vitu vyake kabatini, kama ni shati.
Sanguine melancholy.
Sanguine melancholy anataka mashati yakae pale, t-shirt zikae pale, suruali za jinsi zikae pale, suruali za kitambaa zikae pale, suruali za corduroy zikae pale, bukta zikae pale, soksi zikae pale, vitambaa. Yaani nataka nikitaka kitambaa anajua na kipiki pale. Nikitaka t-shirt nachukua pale. Nikitaka, yani hataki ule mchangamano, mara t-shirt hapo, mara suruali, mara ni nataka mpangilio. Ofisini ni hivyo hivyo. Faili fulani likae pale, simu ikae hapa, chaja ikae pale, sijui nini kikae pale. Mpangilio. Huyo ni melancholy, anataka kila mahali pawe mpangilio. Melancholy wanataka maelezo ya kutosha kwa sababu wanaongozwa na logic kama nilivyosema, tofauti na kundi lingine wanaongozwa na hisia. Melancholy hataki ushawishi. Melancholy anataka logic. Na wana maswali haya matano ambayo huwa ni muhimu sana. What? Unapoenda na idea yako wanataka kuuliza what is it? What? And why? Why do you want me to do? Kwa nini unataka mimi nifanye? Tofauti na sanguine anaweza hata asiulize hii ni nini, akaingia na akafanya. Lakini melancholy anataka hii ni nini, what is it? Why? Kwa nini nataka sababu kabla sijajicommit Nipatie sababu. Alafu kishampa sababu, sio kama ndo amemaliza, anakuuliza how am I going to do it? Kwa hiyo nataka umueleze na njia kwamba okay, au umeipataje? Kwa hiyo umempa hichi ni kitu fulani, sababu zake ni hizi, lakini pia how umekipataje, au unataka nikifanyaje? Anataka apate, umpe na njia, umetumia njia gani kufikia hapo. Lakini pia anataka kujua huu nani anayehusika, unaponiambia kuhusu vitu hivi, nani atakayefanya hiki na hiki, nani atafanya. Mwalimu Nyerere kuna wakati marehemu aliwahi sema mfano wa paka na panya, kwamba panya walikuwa kwenye mkutano wao wanadiscuss kwamba kuna lipaka limekuwa linatutafuna kila siku, sasa tuweke mkakati wa kumaliza lile paka tusiishi, tuweze kuishi tusiishe. Kwa hiyo wale panya walipokuwa wamekaa kwenye ule mkutano wao wakasema, kwa sababu hatuwezi kuliua lile paka, basi tutafute kengele tukamvalishe yule paka, ili atakapokuwa anakimbiza na tukimbiza, tutakuwa tunasikia kengele na paka hawezi kuingia kwenye shimo. Kwa hiyo ukisikia kengele ujue paka anakuja, tafuta shimo, ingia. Kwa hiyo hatutaweza kumua, lakini tutaokoa maisha yetu kwa kujificha. Wakakubaliana kila kitu. Hao walikuwa ni, tunasema sasa ni kundi lile la kina Sanguine. Mnafanya makubaliano mengi, mikakati mingi, lakini haujibu haya maswali. How, who. Kwa hiyo walipoenda nyumbani, yule mmoja panya kiongozi akawa anashare na mke wake, anamwambia bwana, tumetoka kwenye kikao, tumekubaliana kwamba hatuwezi kumuua paka, lakini tunaweza kumfunga kengele ili anapoanza kututafuta tuweze kujificha kwenye mashimo. Kwa hiyo tatizo la kuliwa na paka halitakuwepo tena, limekwisha, tumesha solve. Problem is solved. Yule mke wa panya alikuwa melankoli, akamuuliza, mmejadili pia nani atakaye kwenda kumvalisha kengele huyo paka, na itakuwa wapi na itakuwa wakati gani? Wakati anamvalisha hiyo kengele huyo paka atakuwa anafanya nini? Yule mume panya akafikiria akasema, ila hapo hatukujadili. Hatukujadili nani atakayemvisha, hatukujadili wakati wake, lakini tulijadili tu mikakati ambayo haina how, haina who. Hicho ndio kitu ambacho melankoli anataka. Anataka how, anataka who, anataka when. Time frame.
Time frame.
Kwamba unataka hii kitu mpaka lini?
Lini imekamilika?
Naomba mkopo. Okay. Unalipa lini? Alafu utalipaje? Nani atalipa? Anataka hizi details. Mume au mke ambaye ni melankoli mara nyingi sio watu wa kusisimka kwa haraka. Kwa hiyo hawachangamkii vitu kwa haraka.
Sasa swala la ndoa hapo inakuwaje hapo?
Kivipi?
Kwenye swala la ndoa unamhitaji mkeo sasa naye hasisimki kwa haraka, inakuwaje hapo?
Kwanza nazungumzia msisimko ule wa nani? Acha kwanza msisimko wa ndoa, wa zile huduma. Hapa nazungumzia msisimko wa kawaida. Kwa mfano imekuja mikopo. Kwa mfano kulikuwa na mikopo miaka michache iliyopita. Kuna kampuni zilikuwa zinakopesha watu, unalipa shilingi, unalipa 100,000.
Kulikuwa kuna desi.
Unalipa laki, unavuna 300,000.
Unapanda mbegu.
Sasa unapanda mbegu, unapanda 100,000, unavuna 300,000. Sanguine wengi sana ndio waliingia pale. Melankoli wengi hawakuingia kule. Kwa sababu melankoli wanajiuliza, mimi nawezaje kulipa 100,000 afu nikavuna 300,000? Anajiuliza how?
Huyu anafanya nini huko?
Yani hii hela mimi natoa 100,000 afu wewe unanilipa 300,000. Wewe umefanyaje? Anataka logic, anataka njia uliotumia mpaka yeye anapata 300,000 badala ya kupata 100,000 yake hizi zinazozidi zinatokana na nini? Anataka njia. Sanguine ajiulizi hiyo, anaenda straight. Kwa hiyo sanguine akisikia bana, unalipa 100,000 unapata 300,000 wapi? Kule nani Gongo la Mboto, twende. Kashakimbia. Ndio maana anasisimka kwa haraka bila kujiuliza maswali kama hayo, tayari kashakimbia kutafuta hiyo. Ndio maana anasisimka kwa haraka. Lakini pia kurudi kwenye somo lako, kwenye swali lako, kwenye mambo ya ndoa, ni moja ya kundi ambalo halifanyi vizuri kwenye mambo ya unyumba, kwa sababu ya hiyo haiba yao. Ni watu ambao nitakuja kuonyesha kule mbele, ni watu ambao wao ndio wanataka wafanyiwe, lakini sio yeye amfanyie mwingine.
Okay.
Kwa hiyo ukiolewa na melankoli, moja ya changamoto ambayo wamama wengi ambao wameolewa na kina melankoli ni hiyo. Melankoli anataka ahudumiwe yeye, lakini sio yeye ahudumie. Kwa hiyo wana selfishness, wana ubinafsi ambao una affect maisha yao ya ndoa na hasa hasa wenzi wao.
Okay, ubinafsi.
Kwa hiyo sio wepesi wa kuchangamkia mambo.
Inawezekana hata kwenye kukopa na kukopeshwa, nataka wenyewe wakopeshwe zaidi.
Mara nyingi kama nilivyosema, lazima wajibu haya maswali, hata kama ni kukopeshwa, hata kama ni kukopa. Why? Kwa nini nakopa? Kwa nini nakopeshwa?
Tofauti na mtu unaweza, mara nyingi mashirika yanatoa mikopo, jamani kuna mikopo ya jamani, chukueni mikopo, chukueni mikopo, nunueni magari. Lazima melankoli kwanza ajibu ya maswali. Kwa nini nichukue mkopo? Alafu nikichukua mkopo how nitaulipaje?
Nitaulipaje?
Nitaulipa kwa muda gani?
Kwa muda gani?
Kwa miaka mingi. Kwa hiyo anapiga mahesabu kwanza kabla hajajitumbukiza. Lakini walio wengi, wengi kina sanguine, kina koleriki, kina nani wanaingia faster bila hata kujibu haya maswali. Kwa hiyo wakati mwingine wanapitwa na mambo mazuri kwa sababu ya kujali huu utaratibu. Unakuta kitu kimekuja on time, in time, kwamba kinakuja ndani ya muda huu kinapita, na wewe bado ndio unafanya mchakato wa kuchambua au kuchunguza na nini. By the time unajiridhisha kwamba it's okay, it's over, time over.
Hawafai kuwa wacheza mpira hawa. Wako unapiga pasi unafikiria ni
Unacheza kwanza mpira afu unaangalia kwanza yule anipatie yule.
mpira kwanza unaangalia sasa ni
Hiyo kwenye mpira hapo naona akina Melancholy watafeli hapa,
hapo
unatuliza kwanza mpira alafu unauliza kwanza nimrushie kipa au nimpe jamaa nyuma, alafu unajiuliza why and how.
unaangalia kwanza, fikiria kwa nini nimpe? Kwa nini? Why? How?
Hawa kina Melancholy hawa hawafai kucheza mpira. Nafikiri mpira unawafaa kina Sanguine, maana yake Sanguine akipata afikirii shaluka mara goli.
Sangu yafikiri au labda ile rate ya kufikiria kuweka kwenye mpira inakwenda haraka, alafu kidogo kwa makini.
Okay, kwa hiyo tunasema kwamba melankoli hawa kina melankoli wanapenda kuweka mambo maumivu moyoni, ambayo sio sifa njema. Ni tofauti na kundi la kama kina sanguine ambao akishalitoa limetoka.
Imetoka
Lakini melankoli ukiwa naye kwenye ndoa una changamoto kubwa sana. Yaani moja ya changamoto kubwa yanayomsumbua mtu aliyeoa, aliyeolewa na melankoli ni hii. Chochote mtakachogombana
mwezi mzima
mwezi mzima, kwanza wanaongoza kwa kununa.
anasusa.
Mkishagombana naye tu ali, kama ni mme ali chakula, fika nyumbani chakula chako ali, ukinyosha nguo zako avai, ukifika wakati wa kulala kitandani alale kitandani, yeye analala chini, anakuacha unalala kitandani. Ikifika wakati wa sijui wa kufanya nini. Kwa hiyo tunasema sanguine akikasirika anakuadhibu wewe, melankoli akikasirika anajiadhibu mwenyewe kwa kukuumiza wewe. Kwa hiyo sanguine anapiga mwili, melankoli anapiga moyo, na maumivu ya moyo yanauma kuliko maumivu ya mwili, kuliko mtu akikuchapa fimbo.
Yeah. Physical punishment.
Mtu akikupiga physically, maumivu yake sio makubwa kama maumivu ya moyo. Na melankoli wanafanya hivi kwa makusudi, intentional kabisa, kwamba mimi nataka kumjeruhi, kumuumiza. Kwa hiyo melankoli katika ndoa anaweza akawa anafanya mambo akishughulika na hisia zako za ndani. Anasema mimi nataka kumpiga kofi, lakini kofi la ndani. Nakupa mfano mmoja wa melankoli anavyotoa adhabu. Alikuwa anasafiri, wanasafiri airport, mke na mume. Alipofika pale airport, huyu mwanaume hakujua kama huyu dada yuko na mme wake. Kwa hiyo akamsogea, akaanza kumtania, akamshika, akamgusa. Sasa alivyomgusa yule mume, kumbe alikuwa yuko pembeni, akaona kama ameguswa. Na ili yule dada aonyeshe kwamba ana msimamo, mume wake asije akafikiri labda ana uhusiano na huyu, akamtemea mate usoni. Sasa kile kitendo cha yule dada kumtemea mate yule melankoli usoni kilimuuma sana melankoli. Kwa hiyo yule mwanaume sasa alikuwa anasafiri, akasafiri. Yule melankoli akawa anamfuata yule dada kwa nyuma na gari. Akafuata mpaka akaona mahali ambako yule dada anaishi. Kwa hiyo akajua anakaa pale. Kwa hiyo kila siku asubuhi yule bwana alikuwa anakuja kabla anasimama pembeni, yule dada akitoka anamsimamisha, anamsalimia, yule dada akamkumbuka ndio yule alimtemea mate. Anaambia mimi ulinitemea mate lakini bado nakupenda bwana. Mimi nakupenda hata kama umeolewa. Yule dada anambia usinijue wewe, mimi mke wa mtu, nitakuitia polisi. Yule dada akawa ni mkali, akawa mbogo. Lakini yule melankoli alikuwa akati tamaa. Kila siku anakuja, mara anamfuata kazini. Yaani dada kila akienda jamaa anammonitor, anamfuatilia. Ikachukua muda mrefu, miezi mingi kupita. Mwisho dada akaanza kusema, ila huyu inaonekana labda ana upendo wa kweli. Na ukizingatia mume wake ndio yuko nje kimasomo. Kwa hiyo ikafika mahali yule dada baadaye akaja akafunguka. Mwisho wakaja wakawa marafiki. Wakaja wakawa wapenzi. Kumbe yule melankoli hiyo yote anayotafutiza, kujipendekeza, kujishusha, kufanya nini, kumbe ni hasira ya yale mate aliyotemewa. Anataka kulipiza kisasi.
Lakini sio cha kuchapa. Yule dada alimpiga mwilini, alimtemea mate mwilini. Sasa yeye anasema mimi nakutemea mate kwenye moyo, sio mwilini. Kwa hiyo akamleta dada karibu, alafu wana uwezo akiamua kuigiza au kufanya kumpenda mtu, ana uwezo wa kumpenda mtu katika level ya juu sana, Melancholy. Kwa hiyo alimpenda yule dada, akauteka moyo wake wote, dada akasahau kama aliolewa. Yaani walikuwa ni wapenzi hivi, yule bwana anatoka kwa mke wake anakuja huku, yani walikuwa hivi. Na lengo lake yule bwana alikuwa sasa, mimi nataka nihakikishe tu huyu dada huyu anapata ujauzito. Lazima apate ujauzito. Ili tu nihakikishe kwamba adhabu yangu anaipata. Kwa hiyo kukata story hiyo ni kwamba yule dada alikuwa mjamzito, alipata ujauzito. Alafu sasa ikafika wakati ambako mumeo anakaribia kurudi. Yule bwana alienda kumfanyia kitu cha kumjeruhi. Akamwambia naomba nikupeleke mahali kuna surprise naweza kukupa. Dada akajua labda amenunua nyumba sijui nini, kumbe anampeleka nyumbani kwake. Akafika anashangaa, ameingia sebleni, anamuita mke wake, afu anapiga magoti. Melankoli anaanza kuomba msamaha kwa mkewe, analia kwamba huyu shetani huyu ndo kanifikisha hapa, lakini nimemuita leo makusudi hapa ajui, lakini nimemuita hapa kuja kumwambia kwamba mimi ni mme wa mtu
Na mke wangu ni huyo hapa.
na mke wangu ndio huyu, na ninampenda mke wangu kuliko mwanamke yoyote. Mimi kwa level hii siwezi kuwa na mwanamke design ya kinyago kama huyu, siwezi. Ndio maana nimemuita hapa nije nimwambie live, mimi asinione hivi, sina sifa ya kuwa na mtu wa hali ya chini kama huyu. Yani alimtukana, alimchambua, alimchambua mbele za mke wake na mbele za watoto. Yule mwanamke akaona kama vile amevuliwa nguo. Alafu sasa mume wake ndo anarudi, alafu ndo tumbo hilo. Akaambia na hiyo mimba sio ya kwangu, usije ukasubutu kunisingizia. Kawatafuta hao vijana waliokupa hiyo mimba. Dada yule aliumia, alipata majeraha makubwa. Alafu sasa ndo mume anakuja. Kaenda kusoma, akajua amekuacha mke wangu umekaa nyumbani mwaminifu, anakuja anakuta una tumbo. Amekuja na mategemeo yote. Kwa hiyo alimuumiza, alimjeruhi kwa sababu mume wake hakumkubali tena kuendelea kuishi naye. Alipoteza ndoa, wazazi wake nao wakamwambia, sisi tushakutoa. Hapo huwezi kurudi. Mume amekukataa, katafuta kwa kwenda. Kwa hiyo ana majeraha ya mume, ana majeraha ya huyu hawala, ana majeraha ya wazazi, ana majeraha ya nini? Kapigwa moyo. Melankoli wanapiga moyo, hawapigi mwili. Kwa hiyo ndo moja ya matatizo makubwa. Lakini wana sifa zingine nzuri, wanapenda kazi kuliko watu. Inaweza kuwa sifa nzuri, lakini pia inaweza kuwa negative. Maana melankoli anataka mashine. Mpe chumba chake na kompyuta yake, kazi. Sio watu, sio watoto. Melankoli hata akienda nyumbani, akifika ni TV, redio, magazeti, kompyuta. Full stop. Sio nyumba, sio sijui kuangalia watoto nini. Melankoli anataka kazi, vitu. Kama ni mkulima, hata kama ni mkulima melankoli, akirudi nyumbani haulizi mama mmeshindaje, habari za watoto, vipi ng'ombe, mmewapa maji, kuku mliwapa chakula. Kwake sio watu, ni kazi. Kuku zimekula, biashara ikoje, mmeshafuatilia kule dini. Melankoli hata kama ana gari imepata ajali, Mimi juzi juzi nilikuwa nasafiri mahali fulani nikakutana na ajali mbaya sana. Wakamuita tajiri mwenye basi lililopata ajali, akaja pale kwenye ajali, watu wamekufa wengi tu. Ile bwana akawa anasema da, halo. Sisi tukafikia nasikitika watu wale maiti nini, dereva wake nini. Sasa da, milioni 800 bwana, hii basi milioni 800 hivi hivi kweli inateketea. Kwa hiyo yeye hahesabu maisha ya watu yamekwenda, familia zao itakuwaje, wengine ndio kina baba, wengine ndio kina mama, nani, wengine wanategemewa.
Wengine wanategemewa.
Yeye anaangalia mashine, kazi, kwamba sasa inakuwaje milioni 800 hii inalala hapa. Angalia watu wanachomolewa, wengine walikuwa wanakatoka. Kuna jamaa alikuwa anachukua kisu inabidi akate kama anachinja hivi kunyofua watu kwenye mabati kule. Ajali hiyo, anaangalia milioni 800 ya basi. Kwa hiyo melankoli ni watu ambao wanajali kazi, sio watu. Watu ni watu wa kina sanguine, lakini melankoli anapenda kazi. Hapendi mambo ya ndugu ndugu. Melankoli hataki ndugu. Sijui mjomba kaja, sijui shangazi, sijui nani nani. Melankoli anataka mke, mume, watoto, full stop. Sio shemeji kaja pale, mama mkwe, sijui na nani na nani. Melankoli hataki hiyo. Tofauti na sanguine. Sanguine hata kama ana kachumba kamoja, akija rafiki yake, bwana wewe lala kwenye kochi, wewe tandika hapo chini mkeka, ninyi wengine tandikeni korodoni, wanapita kwa kurukana.
Lakini sanguine anaona yuko sawa. Melancholy hataki hiyo, hataki mambo sijui ya vikao vya ukoo, mara sijui tunakutana Wachaga wote tukutane mahali fulani, mara sijui wanani tukutane mahali fulani. Melancholy anataka kuwa na karoom kadogo, ka connection kadogo yeye na watu wake, lakini sio mambo ya ndugu, familia. Kwa hiyo hata vikao hapendi kwenda, maharusi harusi haya sijui mavikao ya ndugu na nini, melancholy hana interest na vitu kama hivyo. Ni wazuri sana kuliko katika mambo ya masomo. Wanafanya vizuri sana kwenye masomo. Na ndio maana nilikuwa nasema siku moja nilizungumza nikasema watoto tusiwa grupu kwa kundi moja. Kwa sababu watoto wana makundi, wako kwenye kundi mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri hata wazazi wajue hii elimu ya hili somo. Kwa sababu mtoto akiwa melankoli hawezi kuwa sawa na mtoto aliye sanguine. Mtoto akiwa melankoli hawezi kuwa sawa na mtoto aliye phlegmatic au aliye choleric. Kila mtu ana haiba yake ya madhaifu na mapungufu yake, lakini anapokuwa sanguine sio mtu wa kuzingatia sana ku pay attention kwenye vitu vya muda mrefu. Lakini melankoli anao huo uwezo.